Mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba wanasemaga hivi kila kitu kimekuwa open eh?
Yeah.
Kuna jambo lime happen kwenye hilo eneo.
Ndio.
Tumsikie kwanza Ahmed Ali kwa sababu yeye mwenyewe anatupitisha kwenye moja kati ya taarifa ambayo alikuwa nayo moja kwa moja.
Kabisa.
Tukauliza bana anashuka saa ngapi hapa? Tukaambiwa saa 9:30. Tukiangalia tunaona amekaa kizembezembe. Basi aliposhuka tukamchukua mchezaji wetu, mchezaji wetu, huyu mchezaji wetu.
Sita.
Mchezaji akasema siwezi kwenda Malawi, naenda Uturuki.
Huyu hawezi kuwa mchezaji mwenye interest kwa
Walifata nini airport usiku? Wamekuwa wafanyakazi wa airport.
huyu namba 6, semaje?
Na sasa hivi mchezaji yoyote watakayemleta airport tunaondoka naye, labda wamlete na Shabibi au Abudi. Sisi tunachukua tu, yani si ubaya ubaya. Yani sisi kama nyoka wanamgonga mtu anakufa na haumli, ndo sisi. Hata wachezaji wao wengi wanatupigia sana simu. Tunasikia hapo. Jamani, naomba nije hapo.
Asa hapa tunasubiri tu ligi ianze. Yeah.
Ni aina ya wachezaji wa Simba, ni maball player. Unajua Simba atupende mchezaji anakimbia tu mpaka mwisho. Ona dribbling yake, mpira haukati kati kona. Yaani mpira umenyoka namna hii, kama unatembea kwenye rula. Uwezo wa Onana, anapita katikati, apotezi mali, ana spidi. Ona watu wanamkimbiza kama wanakimbiza mwenge. Tumeanza kuachia vitu dabo dabo, pa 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 pa. Sasa watachagua wenyewe, warudi Tanzania wakutane na mashine zinashushwa, ama wajifiche Malawi.
Sawa. Kuna tatizo kuhusiana na kocha.
Na bado mtashtuka sana, yani mtashtuka mno, yani na kama una moyo mdogo unaweza ukashtuka Coaching license, ana UEFA A license. Unaweza ukaachana na Daniel Cadena, uachane na Daniel Cadena ukachukue nani mwingine. Amefundisha Sevilla Youth, timu ya vijana ya Sevilla. Just imagine vile Aishi Manula alivyo Tanzania 1, anakwenda kukutana na Daniel Cadena, ubora unaongezeka kiasi gani? Jaribu kuvuta picha. Nyanda mpya tunayemleta kutoka dunia ya mbali anakuja kukutana na Daniel Cadena. Kwa hiyo yani huyu ni kama supermarket.
Kama supermarket hahitaji maelezo mengi kwa sababu tayari amekwisha kuzungumza. Gaba Diouf Inside 10 leo Simba wamefanya utambulisho wa baadhi ya watu ambao wanahitajika kwenye technical bench, na walianza na kocha wa magolikipa ambaye alishawahi kuifundisha Azam Football Club, lakini baadaye Azam wakamwaga akamtakia kila laheri, ambaye sio mwingine huyo ni Daniel ambaye atakuwa ni kocha wa magolikipa. Lakini baadaye kama vita lisali moja hivi majira ya saa 1 wakamtambulisha tena meneja mpya wa timu, mkuu wa sayansi ya michezo Michael Ngendia, ambaye sasa yeye naye amekuwa kwenye eneo hilo. Lakini baadaye wakamkaribisha kocha wa viungo Hatengimana, wakamkaribisha tena ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa watatu hao ambao wametambulishwa kwa haraka haraka, tunaiona Simba mbali kwenye mashindano ya Club Bingwa barani Afrika na ligi hapa nyumbani NBC Premier League, FA pia kwa ujumla wake. Tuanze na kocha magolikipa kwa dakika moja moja, lakini Gaba, wewe utamzungumza magolikipa, Insetini atamzungumza meneja, Diouf atazungumza kocha wa fitness
Hivi ni Cadena sio?
kutoka Azam.
Cadena alivyokuwa Azam golikipa alikuwa na ile si yule Mkomoro, si ndio?
Yeah.
Alikuwa na performance gani? Kwamba kwa nini Azam alimtema huyu? Kwa sababu alikuwa na ila nataka nijiulize wakati sisemi hivyo, simaanishi hivyo.
Kwa Simba wanakula makombo ya Azam. Si masalia ya Azam.
Hapana, mimi sitaki unigombanishe na watu. Isipokuwa tu najiuliza kitu ambacho kimoja kwamba wakati anafanya kazi yake alifanya nini? Kwani si nyinyi ambao huwa mnaangalia CV ya makocha wanaokuja, si ndio nyinyi hao?
Si ndio nyewe mnauliza kwamba huyu kocha akachukua nini huyu, anapata nini, si ndio? Yeah, sasa tunapojiuliza alikopita sehemu ilikuwa yukoje? Yaani kwamba alipokuwa ndani ya Azam golikipa wao namba 1 alikuwa yuko vipi? Alikuwa anafanyaje? Alikuwa na performance gani? Ndio kitu ambacho ni cha msingi ambacho tunajiuliza, sio? Okay, fine, unamtambulisha kocha makipa. Una golikipa tayari
Sema sema tutamchukua Nyanda kutoka mbali sana.
mbali, si ndio?
Ama Brazil yule goalkeeper.
Inawezekana.
Nimechomekea tu.
Lakini kumbukeni kule kule Brazil, kule kule tunakozungumzia.
Labda
Inawezekana ikawa mchangani kama kule Lemguru FC kule. Kule kule wanapatiwa goalkeeper kutoka Brazil. Afu analetwa anaambiwa wewe twende ligi kuu wewe.
hata nyumbani kuna Brazil. Kumbuka inabidi tujue kitu kimoja tu ambacho tunahitaji tu kuzungumza, sio?
Okay. Yeah.
Labda kama umemleta kocha magolikipa ambaye anakuja anaripotia kwamba namhitaji nanda fulani ambaye akaza kwamba huyu anatufaa kwenye kikosi chetu, lakini fine, unamleta golikipa na ili kocha magolikipa and then unamletea kipa wako kwamba amteni vizuri, yani amtengeneze kama unavyotaka wewe.
Yeah.
Always tunataka makipa ambao ni modern goalkeeper, sio?
Yeah.
Wakiwa golini wao ndo wa starting ya build up kwenye timu yako. Ina maana wao ni maswipa, wana uwezo wakaanza kushambulia kuanzia chini, si ndio?
Yeah.
Ndo style ya magolikipa. Juzi jana hiyo nilikuwa nasoma ripoti ambayo imetolewa na EPL, wanazungumza Alisson Becker ndo kipa namba 1.
Yeah.
Kwa nini?
Alisson Becker.
Ni kipa namba 1 kwa sasa hivi?
Yule wa Man City.
Yes, na wa Liverpool.
Liverpool, yes, Liverpool.
Ni kwa nini? Kwa sababu ana kila sifa za kuwa golikipa, yani ambaye wa kisasa ni sweeper, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kupiga pasi moja ambayo ikaenda kuzalisha goli.
Yeah.
Sio? Tunahitaji kocha magolikipa ambaye atakuja kutengeneza golikipa hivyo. Lakini kama je, unamleta huyo kocha, kama utamleta golikipa mwenye hivyo vina, sio mwenye uwezo huo, ina maana utarudi tena mwisho katikati ya msimu, katika dirisha dogo utaenda tena kumtafuta golikipa mwingine.
Yeah.
Otherwise kwenda kuboresha benchi la ufundi ni bora, lakini kwenda kutafuta quality player ni bora zaidi.
Sawa. Diouf Corneli fitness coach ndani ya Simba. Tutamisi kuona wachezaji wengi ambao wamepata injury wakakaa nje muda mrefu kutokana na kocha huyu ambao wamemleta. Ama huenda ikawa ni mwendelezo ule ule Moses Phiri, kina Peter Banda, injuries zinawasumbua sana wachezaji.
Inaweza ikasaidia kwa wachezaji kutokukaa muda mrefu ikiwa wamepata injury.
Yeah. Injury, yeah.
Licha ya kwamba katika swala zima la injury nafikiri inategemeana na aina ya injury ambayo mchezaji ameipata.
Yeah.
Anaweza akapata injury ama mchezaji ambaye anapata injury ya enka ni tofauti na yule anayepata injury ya paja, misuli ya paja.
Yeah.
Si unanipata vizuri?
Nakuelewa.
Nafikiri mwenyewe unaelewa. Mtu alipata injury ya enka ni kubwa, hiyo ni injury kubwa tofauti na yule alipata injury ya misuli ya paja.
Tunaweza tukafananisha tukio la Aishi Salum Manula na la HD Hassan Dilunga.
Kwa mfano Manula imefikia mpaka anafanyia upasuaji, sio? Hiyo ni injury kubwa hiyo.
Si ni nyama za paja?
Ikifikia
Yes, si ndio?